Hii hati safi, nini kinachofuata? Ni kweli hati safi ni kwamba hati haina mashaka, mmefuata vigezo vya mahesabu ya kutayarisha mahesabu ambavyo vinakubalika kimataifa. Lakini pia sasa kuna mapendekezo yaliyotolewa na mkaguzi katika hoja 79 ambazo zilitolewa. Bado tumejibu hoja chache sana. Tuna hoja kati ya hoja zile tumejibu hoja 28, tumebakiza hoja 51 ambazo bado hazijafungwa na mnaendelea kuzijibu. Kwa hivyo ni karibu asilimia 65 ya hoja bado hazijafungwa. Ukiangalia katika hoja ya mfuko wa afya kuna hoja 7 na za hizi za mwaka 2022/23, lakini hoja za miaka ya nyuma ziko hoja 8, zote hizo hazijafungwa. Naendelea kujibu hoja zile na hasa kufuta hoja zile za zamani, hutapata hati chafu. Ufungaji wa mahesabu na uzuri wenzetu, mkaguzi wa hesabu za serikali wa nje na mkaguzi wetu wa ndani, hawa watu sio maadui. Mkaguzi wa halmashauri wa ndani atakapofunga anatakiwa mwenzake wa nje acheki, na wanashauriana na kushirikiana. Lengo la huyu sio kwamba mkaguzi wetu wa ndani akwame au amshike, hapana. Wana muda wa kukautacheki, kupeleka, kuonyesha, kusahihishwa, kurudisha, kuweka vitu sawa mpaka mwisho kila kitu kinaenda sawa. Shida inakuwa mtu afungi mahesabu, anafanya shughuli zake, vielelezo hakuna. Ikifika dakika ya mwisho anafunga mahesabu, haijapitiwa hata na mkaguzi wetu wa ndani, haijaenda kwa mkaguzi wa nje, anakuja mkaguzi wa nje anakuja kuipata. Sasa inakuwa ni muda umeshafika, kukurudishia tena usahihishe huwezi. Kwa hivyo hiyo inakusababisha ukapata hati chafu. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kama nilivyosema, mimi nawapongeza sana, nikupongeze wewe binafsi, lakini makamu mwenyekiti wako na waheshimiwa madiwani, lakini pia mkurugenzi na wataalamu wote wa halmashauri kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na sio tu kwamba mmepata kwa kubahatisha hati safi mwaka huu, naambiwa mmepata hati safi kwa miaka 3 mfululizo. Hongereni sana.
Niseme kwamba haya sasa hatuna sababu ya kuyachambua wala ya kusema chochote, lakini tumeyapokea na yote tutashirikiana sisi madiwani na wataalamu kuyafanyia kazi. Pale ambapo wenzetu watakuwa labda wamekosea, na sisi tutawaelekeza wale wanaoelekezwa. Wale ambao hawapokei maelekezo tutachukua hatua stahiki kwa levo yetu, lakini pia wale wanaohitajika kukuletea rasi na mkuu wa mkoa tutafanya hivyo. Lakini kuna agizo moja ambalo umeliagiza kwenye swala la kumaliza hizi hoja, kwamba zile hoja ambazo tunatakiwa kushughulika nazo kwa levo yetu tuzimalize. Zile hoja ambazo ziko juu ya levo yetu tuwaletee na ninyi mtashughulika nazo. Na tumeyapokea hayo maelekezo kwa niaba ya halmashauri na sisi tutayafanyia kazi. Na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kina mama. Nili juzi juzi hapa nimeona wimbo wa mtu mmoja anaitwa Harmonize akisema kina mama ni mtu na nusu. Mimi nilikuwa ninapinga hilo lakini naendelea kukubali. Asante sana. Nakubali kwamba kina mama sasa ni mtu na nusu. Umetoa maelekezo ya kutosha kabisa. Hata hivyo miaka iliyopita tulikuwa tunaanza kubishana juu ya hoja, lakini leo umekuja ukatoa maelekezo yako na sisi tumeyapokea, na kwa ushirikiano huu tutayafanyia kazi na tutashirikiana kuondoa hoja hizi na zile ambazo kwa kweli umeelekeza kwamba zikiwa juu ya level yetu tutakuletea ili uweze kutusaidia. Lakini ondoka na lile moja kwa ili tuweze kufikia lengo levo yetu, lengo letu la asilimia 100 ya mapato. Tukiwa pale kwenye ofisi ya mkurugenzi tulikuambia tusaidie basi zile fedha ambazo zinatoka kwa mfuko wa bima.
Ikiwezekana zipatikane ili sasa na sisi tuvuke hata ile 100%. Baada ya kusema hayo, niendelee kukushukuru zaidi na kukaribisha Lushoto. Karibu Lushoto, ni sehemu ya mkoa wako, lakini fika wakati wowote, tuko tayari kukupokea na kuendelea kushirikiana. Asante sana.
Na katika ukaguzi huo, maoni ya mkaguzi wa hesabu za serikali halmashauri ya Lushoto ilipata hati safi. Mpaka kufikia mwaka wa fedha 22/2023, taarifa ya ujumla halmashauri ilikuwa na jumla ya hoja 57, yani ikiunganisha pamoja na hoja za nyuma. Kati ya hizo hoja zilizoibuliwa kuishia Juni 2023, halmashauri ilikuwa na hoja 35. Kati ya hizo hoja 13 zimefungwa. Hoja za miaka ya nyuma zilikuwa 24, kati ya hizo hoja 13 zimefungwa. Katika mfuko wa pamoja HBF hadi kufikia mwaka 2022/2023 tulikuwa na jumla ya hoja 15. Kati ya hizo hoja 7 ni za mwaka wa fedha unaoishia Juni 2023 na hoja 8 ni za miaka ya nyuma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu hadi kufikia mwaka wa fedha wa ukaguzi 22/23 tulikuwa na jumla ya hoja 6. Kati ya hizo hoja 5 ni za mwaka wa fedha ulioishia Juni 2023 na hoja 1 ni ya miaka ya nyuma. Pia halmashauri ilikuwa na maagizo ya kamati ya kudumu ya bunge laki yalikuwa 4. Kati ya hayo maagizo 3 yametekelezwa na kufungwa na agizo moja tunaendelea kulifanyia kazi.